Anayekisiwa kuwa na umri wa takriban miaka 30 hivi umepatikana ukioza kwenye shamba la mahindi eneo la Mulwanda, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega. Kwa mujibu wa wenyeji waliopata mwili huo, marehemu alikuwa na majeraha mabaya ya panga na sehemu zake za siri zilikuwa zimenyofolewa. Tukio hilo limewaacha wakazi wa Mulwanda na hofu, wakitaka serikali kuharakisha uchunguzi wa kubaini aliyehusika na mauaji hayo. Tupate taarifa hiyo.
Yala mzungu jaranga mundu tawe. Mungu jaranga mundu tawe.
Nilikuwa kwa shamba langu nikipanda nikipalilia kidogo. Kwa harakati hiyo nikapata mtoto akuja kuniita ati kuna alikuwa anakata mahindi, akaniambia kuna mapata mtu huko chini kwa shamba la jirani. Nikasema hebu tuende tumuone. Nikaenda pale nikapitisha, kweli ni mtu na amekelewa kwa gunia na amekufa.
Huyu ndugu yangu huwa hajihusishi na visa vya uhalifu, anakata tu nyasi na kutoa mchanga.
Kusema ukweli, nimeshtuka hata mpaka saa hii sina nguvu, sijui nianzie wapi. Na huyo mtoto ana maneno, kusema ukweli, huyo mtoto hakuna hata kuchokosa watu, huyo mtoto achokosi. Sijui wenye walimfuatilia walimuua kwa nini. Ani nasema tu kama Mungu wa Israeli anaona hii maneno, wenye walifanya hii kitendo, ani ipatikane tu kwao, kwa sababu huyu mtoto hana maneno. Na tena kama mmeua mtu, mnapeleka shamba ya mtu kwa nini? Mmeua mtu, kwa nini mnapeleka kwa shamba ya mtu ya mahindi na mtu atachakulako hiyo mahindi?
Kwa hivyo sisi kama wakazi wa area hii tunaomba serikali ifuatilie, itusaidie, ifanye uchunguzi tupate hii kifo imetokea vipi, maana hata sisi wenyewe tumeshtuka. Tunataka serikali tusaidie, maana sisi wenye tungali hai hatujui imetokea vipi. Pia sisi tunaweza chukuliwa staili hii. Sasa tunaomba serikali mtusaidie hii mambo tujue ni vipi, na wale ambao wamehusika wakipatikana wachukuliwe hatua, tujue ni vipi watafanyiwa, maana hii kitendo si kitendo ya kawaida.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba naibu gavana wa kaunti ya Kakamega.